Soko la kimataifa kwa sasa linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo, ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Meleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Kandarasi Tanzania CRB. Yeye ndio atakuwa katibu, na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Paul Chawote ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafuru kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tuna Mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzuri Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Kutoka mhandisi mlezi Ara Makuka kutoka Bodi ya Usajili Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenas Kibwengo atoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Injinia Moses Luhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda tume ambayo itapitia majengo hayo. Adili za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali.